Currently ndo hizi shughuli zina run, naongelea mziki, naongelea podcast, si record kwa hao, si record hao, si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, affordable housing, nitaenda Lavington nikihama South B, na kabla niendelee uko nje au in juu.
Missy ordinary fella.
Jameni.
Okay.
Wagwan.
Wagwan wagwan.
Yo.
Rada rada rada.
Rada Shava.
Mko fiti.
Rada shava.
Mi niko best.
Rada shava.
Rada Shava. Mi niko best.
Leo tuko na mgeni bana.
Bana je.
Mgeni ni mtoto amezaliwa.
Utaki kujipiga intro.
Eh, eh,
Eh? Utaki kujipiga intro waambie mafans.
Uko in a new space.
Na new space, ambie watu unaitwa nani, umetoka wapi?
Utanilipa. Jina yangu ni expensive, naitwa Samy.
Samy. Samy.
Profession.
Ni interview.
Eh,
Interview.
bora nalipwa, niko fiti.
Uko best lakini. Yeah.
Eh.
Karibu kwa H.A.O. H.A.O podcast.
Mm.
Sophie, uko best.
Mi niko fiti, sina mambo bana.
Umetulia tu.
Kusukuma.
Yeah.
Bana, it's another episode.
Ushapata ugali? Ushapata ugali za unga?
Hmm?
Amesema anasukuma.
Wacha tu, wacha tu na hizo mambo tu. Usianze kutubo mapema.
Nasukuma tu.
Yeah, anasukuma tu bila
Jiko hajapata.
za kitita.
Form lakini.
Yeah, si tuko best.
Wiki.
Hii wiki yangu imekuwa salama. Kwa miss.
Umeanza.
Hey bana, nilikuwa nimemiss hii setup bana. Yeah, it's been a while bana.
It's been a minute.
Na unaona hata hatuna Nyoix hapa. Nyoix ako wapi? Hebu tuambie.
Bana.
Ambia Samy Nyoix ako wapi? Si ulikuwa umekuja utembelee Nyoix ukamkosa.
Eh, eh.
Sasa una feel aje?
Tu sawa. Si ako shughuli?
Eh?
Eh?
Ako shagla,
Ako shughuli tu.
Eh, ako shughuli.
ako labda ni mams amefanya
Anajituma tu.
Ah, wewe huwezi jua kama
nini?
Eh?
anajituma.
Unasikia?
Si ndio anasema huwezi jua kama anajituma.
Bana, si labda si huko naona huko nini watu ni kujituma wanajituma.
Lakini ako shughuli. Eh?
Hadi kwa moms bado najituma tu.
Kwanza hapo ndipo najituma zaidi.
Sasa yeye anajituma zaidi.
Mi sijui story yake.
Wewe Nyoix wewe.
Labda yeye akuja tuambie rada.
Bora kitita.
Hamjali kwenye zinatoka.
Bana bana.
Yeah. So aha, big man Samy.
Mm.
Kwa best lakini.
Mimi niko fiti.
Saa kwa hii show tunaongeanga like vitu zenye zina trend, vitu about society, mentality zenye wasee wanakuanga nazo.
Mm.
Saa like tukiweza ingia like kwa vitu zenye zina happen, una feel aje about hizi mambo za mental health?
Mental health ni personal. Kulingana na mimi.
Yeah.
Eh. Kenye unapitia si kenye napitia.
Yeah.
Ngori unaweza jieka si yenye umejieka.
Facts. Yeah.
Ndio? Eh. Na ngori unaweza jieka mimi siwezi kutetea.
Hata ukijaribu aje.
Hata kama yuko fiti, mimi nakwambia ni wewe ulijiseti hapo.
Ni wewe tu unaweza jitoa bana.
Ni wewe tu utajitoa. Eh?
We feel like hawa wasee wenye wanaenda kwa matherapist wanapewa maybe kuna wasee wanaendanga through vitu ka hizo, through medication.
Mm.
Kama madawa unaambiwa sijui kuna meza madawa kaa tatu kwa kila siku.
Mm. Meza anaweza meza, hata akipigwa, atameza juu anapigwa. Lakini kama hajaamua, atabadilika kweli?
Eh. Ama enda nature walk.
Ai.
Wewe una dealingi nazo aje like?
Anaweza enda nature bado akichoma.
Lakini kama unaweza, unajua hadi ukienda hosi, hawezi kosa shida yako. Hata uende hosi aje, hata kama wewe si mgonjwa, lazima tu atapata kashida. Sawa. So ukipata kwa kila shida ni wewe unajitoa yani at the end of the day. So usiache ati kama unaweza solve kitu bila kutumia madawa.
Madri.
Si madre hata nini za nini.
Alexander.
Juma madaktari wote pia wako mboka.
Sijakataa lakini wewe feel like at times madaktari ni kama wanaweza nidanganya. Juu tuseme mimi nimesema leo siingii kazi.
Juu akomboka.
Wako mboka.
Bas. Ama hata niseme leo siendi kazi naumwa na kichwa ama naumwa na tumbo. Alafu sasa maybe ukiambia hivyo manager wako akwambia hapana enda upimwe. Usitoke na hii nini ya kusema huyu jamaa si mgonjwa mahali. Lakini mimi maybe mimi ni mgonjwa lakini wewe unasema wewe unajua aje mimi si mgonjwa.
Lakini unajua bado unajua kila kitu ni mental. Ushawahi kukaa hivi ukasikia unafikiria unaumwa na kichwa lakini huumwi na kichwa.
Kuna hiyo part.
Ushajipata hivyo? Ushajipata hivyo?
Kuna hiyo part.
Unafikiria unaumwa na kichwa, lakini huumwi na kichwa, lakini una feel kama uko na pain.
Oh, na the more una think about it, the more inaanza sasa kuuma.
Ehe.
Kuna mashida zingine za kujiletelelea yani.
So ukienda OC,
Akili yako tu umeiweka tu hapo ati mimi ni mgonjwa. Utakuwa tu. Kuna yes we ni mgonjwa na kuna ile
Ya kujitakia.
kila kitu ni akili tu.
ya akili. Bana si
Unapata msee anaenda klabu, anakunywa, ashalewa lakini kabisa hajalewa.
Kwa mind yake anaona yenyewe mimi nimelewa.
Ashaseti akili yake, I mean sha nice.
zangu zishashika.
Anaanza kuwapima.
Na unaona yenyewe anakupima. Lakini mi hata I think hata kulewa bado unakuanga tu sober. Unakuanga tu sober design yenyewe kuna vitu tu unaelewa.
Kama
Wewe hujaizima wewe.
Mi na feelingi mi nishailewa kiasi, lakini obvious hata nikiwa ati nasikia yenyewe aje bado naona yenyewe hii kitu yenye maybe nafanya.
mlevi kuna vitu mbili.
Kesho bado nitaikumbuka tu yenyewe nilifanya hivyo, na nikifanya nilikuwa najua naifanya.
Hakuna. Kuna saa zingine unaweza mleki asubuhi unaamka blackout, hakuna kitu yenye unakumbuka.
Ai, vitu
Anything.
Ushailewa?
kidogo tu.
Sasa unaona hiyo ni kidogo.
Sasa huwezi.
Si ulevi ni ulevi tu.
Ulevi si ulevi.
Ulevi ni ulevi tu.
Maybe ulinukia pombe ukalewa.
Na kuna watu hukua hivyo. Yaani ukiwa ama hata uone hadi nini mkidi ama nini, utaenda sijui chukua tu pepa, sijui uwashe, sijui alafu uanze kuvuta vuta hivi alafu unajifanya
Sha nice.
nisha nice. Na nakueni.
Mlevi, unaona mlevi? Mlevi yule ameelewa kabisa. Hiyo ni ufungu yake ya nyumba. Unajua wengi wanafika home, lakini hataki kufungua mlango, anaanguka hapo kwa mlango.
Gari najua nyumba.
Lakini hajaangukia kwa rodi, hapo kwa mlango.
Anajua hadi kejani.
Anajua hadi kejani.
Inakupeleka hadi mtaani. Hata ukiweza panda gari, gari inajua hadi keja. Na utafika hadi kejani wala.
Lakini utashindwa kufungua, utaangukia hapo kwa.
Kufungua.
Also kuna levels bado.
Kuna levels, lakini sasa ikifika hapo sasa wewe ni addict. Sasa
Na hadi tukujaje?
Addiction. Addictions ni
Mtu asemaga aje kwa
juu by the way kuna patia I think addiction bado inakuja na mambo ya consistency.
consistency ama kutetemeka.
Kadhitima.
Asubuhi unaamka uko hivi unatetemeka.
Kastima. Si imekuja addiction, si imekuja juu ya consistency, kufanya hiyo kitu in repetition.
Ndio hiyo sasa.
Like, umeshindwa sasa kuacha. The moment yenye inafika yani una shake tu hivi kama tu.
Lakini kwanza usiseme hivyo, unakumbuka leo niliona beef fulani inaendelea huku Twitter bana. We ya wa UG na wa Kenya.
Gani hiyo?
Uliona hiyo yenye wanasema ati sijui ati huyo jamaa alikuwa anasema ati alikuja Nairobi, ati magari zenye alipata Nairobi ni mapaso na maprobo. Lakini akienda huko Kampala zenye anaona tu ni ma Mercedes na manini.
Asa hadi vita ya Kampala unaingililia. Kampala inaweza shinda nini Kenya kweli hata?
Ati Kampala saa hii ni 20 years ago ya Kenya.
Wao wameona nganya 200 years ago. 200 years. Wanahitaji 200 years ndo afikie Kenya.
Ndio wafike kwenye tuko.
Si ufala.
Kuna mzee niliona ameongea ukweli bedhi, alisema ati Kampala inakaa tu vumbi. Lakini facts, mi kuongea ukweli Mungu mmoja. Mi niliona mzee amepost Kampala nyumba ya ghorofa nikashangaa. Mi kwa mind yangu mi nilikuwa nakaa ni zile movie za kitambo, Kampala tu inakaanga tu.
Si ni vile watu
Hiyo unaona sasa, unaona kwa mind yako,
Si nasema
racism yako ni racism.
kwa mind yako.
serious ni mind yenyewe, yani ni ile picture tu yenye inakujanga yenyewe hawasi hajafika hapa.
Ni nationalism. Sasa hivyo
Hapana.
Wase kama msee
ndio watu wako US.
Wase huko wako fiti.
Ushaisikia vile watu wa US wanasemanga ni kama ati sisi tuna watu wenye wako Afrika tunaishingi juu ya miti, hakuna network, hakuna wifi.
ati wanauliza kama tunateseka na maji na venye maji imejaa huko bana.
Bana.
Wewe jiulize hata wewe before ukuje huko kwenye huko. Ulikuwa unasema ukoaje?
Huku mi ungeniambia ninakuja kwa Sky Club bana. Mavio.
Ulikuwa unajua utatembelea vumbi.
Baya sana. Sasa ni ile mentality yenye msee ako nayo.
Ni mentality. Hujaifika hiyo place.
Bas.
Huko obviously kuna vitu fiti.
Obvious hakuwezi kosa, si ni the pearl of Africa.
UG.
Ina depend hizo vitu fiti ziko wapi.
Sasa kama the na si Kenya ni the pride of Africa ama?
Ya Kenya ni the pride, hiyo yao ni the pearl.
Nairobi kwanza.
Sasa the pride na pearl kuna difference
Na hata hawana wa nini, wa coast.
nini?
Hawana Jose.
Hawana makosti bana.
Bana, hawana Vera Sidika hapa.
Eh? Eh? Lakini development ya UG imeletwa na as in hiyo
Jameni.
Sidhani hiyo.
slow development.
Si ni mambo na nini na politics na hiyo government na
Si politics ama
No venye huyu mzee amekatalia hiyo kiti.
nini bana.
Eh?
But at the end of the day kona hiyo ndio the first agricultural hub. Ni nini kubwa kuliko Kenya. Yaani wao wako na food.
nayo,
Food yenyewe wako nayo.
lakini nayo huoni most of the nini zenye ziko huko za farming huoni bado zinakuanga zimetoka from Kenya. Ni Wakenya bado wameenda wakanunua mashamba huko wakainvest huko, alafu sasa hizo foods wanazileta sasa home.
Waganda wenyewe hapo kwa agriculture wao ndio wanatuprovidea the food. Si hata main nini yetu sinakuanga maybe inaitwa nini, ni ugali ama ni unga.
Nini inaitwaje?
Nini mingi zinatoka, sisi tunafanya nini, tuna nitoaje?
Tuna import kama tokee.
Tuna import kutoka Uganda. Tuna import vitu mingi kutoka Uganda yani. Sisi maybe hapa kwa industrialization tuko juu yao. Lakini mbona hata na development.
Na development.
Development nimekwambia 200 years ndio wafikie Kenya.
Mnasikia?
Saizi hata a new government ingie UG, unafikiria itawatake miaka ngapi ndio waweze kufikia Kenya?
So UG ni kaa Lodwar tu. Kama uko Turkana.
Niona mzee anaambia ati tukicompare country yao labda tuwacompare na Wakisii. Na Kisii bana. Ama Turkana.
Na kaunti fulani tu.
Bana. Lakini all in all hamna Vera Sidika.
Mliona ule msee Dubai alifanyiwa nini?
Wa.
Mliona hiyo story?
Bana.
Ule driver.
Bana.
Ule driver fulani bana.
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Wewe umejikwa hapo kwa hiyo nini kwa steering.
Kupiga nduru na nguvu kabisa kumliko.
Si alipiga nduru
Sasa kumshinda.
Guy, lakini unajua ukiangalia kwa hiyo part, yes alikuwa anajaribu kujitoa, lakini juu ya hii safety belt. Enyewe safety belt sometimes inasaidia, lakini sometimes tena inafanya unakuwa stuck.
Imeweka kwa ngori yeye. Yeye ataiva tena.
Mimi hata mimi siwezi. Mimi naweza kuwa, lakini sasa hapo mweke.
Driving inakupea trauma.
Bana hadi mimi nikaogopa utaxi.
Na watu ukapitia, si huko tu hata mtaani. Lakini si angemuuma.
Sasa
Sasa unamuuma aje?
Basi nilikuwa nilikuwa hapa.
wewe unataka
Si amekushika hivi, yani design yenyewe anakunyonga. So ukisema ni ikuje kwa mdomo, bado atakuwa sasa amekufinya hadi mdomo.
huyo mse
Hapana,
bana unaenda
Nduru utapiga aje?
unamuuma. Sasa si alikuwa amenyongwa basi nduri itokaje?
God.
Huyo kumuuma itakuwa ni kama unamuweka hiki. Sasa
Na hiyo ndo alikuwa anadai.
ataona ni kama uko in it na yeye bana.
Mungu wangu.
Mungu.
God. Lakini vitu zingine tu ni traumatizing tu. Social media at times inasaidianga kuleta information, but at times tena ni huyo jamaa.
Nasikia alichujwa wera. Si ati amechujwa wera, kitu kama hiyo, si uko sure. Hiyo ni
Si niliona
Sasa alichujwa wera juu ya nini security yake.
unverified.
Sasa hapo si alikuwa anajitoa. Angekuwa Muthende tu dakika zero. Dakika zero tu hapo.
Lakini majina zingine.
Eh?
We.
Na imagine sasa huyo sasa mi unajua sasa mind yake ndio najaribu kufanya nini.
Wajina watu walipewa.
Hawa watu wa taxi wana going through a lot of things bana.
Si mpaka mtaani.
Hadi mtaa kwanza, Uber
Unapata demu yako amekosa Uber, amekosa pesa ya Uber. Shafikishwa mahali anaenda. Anaambia huyo taxi driver.
kuna vile naweza kulipa na nje ingine
Na njia ingine. Hand job, BJ.
kupuliza.
Ama nikusetie.
Ngori.
Nasetia kindom.
Na nakuja kwako. Kwanza nilikuwa naona kuna msee fulani alikuwa ameweka hii nini, hii mambo ya anonymous, hizi vitu za nini.
Oh, hizi ma messages.
Sasa topic ilikuwa kwa wasee wa taxi na Uber. We confessions ilikuwa hapo, unakaa hivi unashangaa hadi unasema kama ni mambo na Uber acha nikukujie tukuje na wewe kijani. Juu wenyewe unapata hawa wasee wanasikia fiti yani.
Driver wa Uber.
Aya, driver Uber anakuletea mtu wako, kumbe kuna place walikuwa washa stop, washafanya mambo yao, alafu unaletewa sasa package.
Sha confirm.
Bana.
Si hata wase wa parcel waliambiwa hivyo. Usibebe kitu kwa hujui venye iko. Unaweza kubeba
Lazima ukague.
Lakini bado kwa hiyo point huko nanga kuna hii story yenyewe dem fulani alirepiangwa na msee wa Uber. After amefikishwa destination yake, alafu sasa huyo jamaa akaenda akatake advantage yake. So at the end of the day bado unaweza letewa hiyo package, lakini si ati ni kutaka alitaka. Ni juu maybe alikuwa amelewa, huyo msee akatake advantage yake. Kuna bado hizo parts.
Kuna hizo
Na unajua kuna kizuri kinakosa kibaya.
kuna story kama hizo, alafu sasa kuna yenye yani ni willingly. Mostly cases ni willingly. Juu unajua wase wengi kitu wanafanyanga nini, mambo ya Uber na hiyo mambo ya hizo vitu zote, story za kutake advantage saa zingine ukuwa ngori juu msee ameorder na nini, ni rahisi sana ushikwe. Yani hiyo tracing ikishafanyika tu, yani ni rahisi. So unapata hizi nini si kibao sana, ziko lakini si kibao. Zile mingi ni consensual, yani washakubali.
Yeah.
Wewe sina nini, sina do ya kulipa,
Lakini si ndio ukuje, si mimi ndo nalipa.
lakini kuna venye naweza kulipa.
Haina last scene at the end of the day.
Lakini mbona mademu yani wanakuwa na ways mingi za kulipa na mwanaume hana? Kama ni unaweza lipa aje mwanaume? Na una do.
Sasa labda nioshe gari. Nafungua car wash mbio mbio. Maji na bucket. Toa toa tunarudi.
Hapa kuna ai, ubebe mtu alafu umwambie ati ufanye nini, ati umlipi. Ai, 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 ai. Unajua msee wa Uber manzi akimwambia jadi amemfikisha, mwambie mimi sina do nini nini, hata hakuna kitu atakufanyia, atakwambia we madam, kuna vile tunaweza bonga nini nini nini, unaona? Ama we enda utanitumia kesho. Kuna wase kama hao wanakuambia nimeona we ni dem fiti, shika namba yangu. Kuna watu wanaingizanga feelings kwa hizi mambo. Unafanya tu biashara hivyo.
Alafu mnasema hii homa itaisha.
Haiwezi.
Nikisema siku hizi ni kaa homa.
Na so that means tukiwa kwa hiyo part, wewe una feel like cheating ya madem na ya wanaume ni gani inakuanga high?
Madem.
Bana.
Madem you cheat. Okay, si you cheat juu ya kitu moja.
Bana.
Last. Unajua unaweza vua dem physically mkiwa na dem yako. Ushamvua, ameshapita hapo, ushamvua, ushamdinya. Hiyo ni physically.
Physically ama mentally?
Yaani mentally wewe usha perform mentally. Umebakisha tu nini? Physically. Lakini dem inaweza kuwa investment kwake. Ako na wanywele, ako na wakladi, ako na wa rent, ako na wa fees.
Bana.
Unapata? Okay, anafanya ndio juu ya ana benefit.
Yeah.
Lakini si bado ni cheating.
Una imagine ukikuja ujue manzi yako pale kwa kitabu huwa amekuandika wewe ni wa nywele. Na most of the cases saa zingine inakuanga hivyo. Hadi hizi area bado yukuwa tu hivyo yani.
Ai, unasema nini? Mimi ni victim.
Yeah.
Mimi nimegongewa.
Tupe hizo.
Mimi nimegongewa.
Kamera ya home.
Design ya ajabu.
Hawakuhurumia.
Ai, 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 ai. Mimi naonaga hivi. Mimi hata uniambie unaga, wewe uko nayo. Wewe tufanye shughuli imetuleta,
Mtu aende kwao.
Tuziad.
tumalize.
Nani ana wazazi?
Lakini si uniambie ati huyu ni best, hii urafiki yenu mimi hainihusu. Mambo yangu na yako ni nani?
Haikuhusu. Uko hapo busy.
Unasema walikufanya mbaya.
Ai, unasema hawa watu wanaitwa watukutu.
Wali welcome you to the streets.
Wewe. Watukutu si wa rahisi.
Guy.
Alafu upate demu tena tu mtukutu. Wewe.
Ngori. Si hao bad girls ndio wanadaiwa ama rada?
Bad girls. Kuna ubadi, unajua kuna badi dem.
Kuna kuwa bad na kuwa mwenda wazimu.
Hakuna mtu
Yake ni wenda wazimu.
Wewe huo au
Yake ni mpenda wazimu.
Hello.
Kuna mambo ni mengi.
Lakini at the end of the day bas, venye tu umesema, si uliona hadi kuna huyu daktari beshte ya kazini yangu. Oi pole, lakini Huyu jamaa mwenyewe ni daktari wa kufanya hizi mambo za ma DNA.
DNA
DNA.
Eh bana, alafu sasa akapata after 2 years mtoi si wake. Na yeye ndo amekuwa akiencourage wasee like
Lakini si hadi yeye alikuwa anajua kutoka ile mambo ya kwanza.
zi alikuwa anajua yes aligongewa, lakini hakuwa anajua ati maybe mtoi si wake.
Si angeanzanga hivyo.
ilizama.
Hiyo ndio the first thing yenye angedo.
Yeah.
Ukisha doubt, ukiwa tu na ako ka 1% yenye una doubt, usiwahi fanya nini.
So like at the end of the day intuition zako.
So usiassume red flag.
Usiassume ati umekaa hivi umefikiria hii kitu inaweza kuwa ili happen. Kuna kitu imekufanya ufikirie, sawa? Hakuna venye unaweza pita hapa nje, umepita umepata kuna kila kitu iko fiti, sawa? Alafu ufikirie hapa kulikuwa na accident. Lazima kukuwe na sign, umepata mataa hapa, umepata sijui nini hapa, ndio utarealize maybe hapa kulikuwa na accident, unaona? Lakini barabara ikiwa clear, hakuna venye utakuja useme ati hapa kulikuwa na accident z.
Yeah.
So lazima kuna kitu yenye imefanya uone
Yenyewe kuna hiyo.
kuna hii kitu
So inakaa bado na science.
red flag.
Sasa hii red flag ni instinct ama
Usitrust nini. Wasichana nakwambia, unaona, acha tu nikwambie.
Huyu jamaa ametendwa. Unaona hata before point itoke anasema wa, lakini wa.
Hapana. Wasichana wangekuwa watu wazuri, angepewa nini second hand. Sawa?
Yeah.
Wasichana wangekuwa watu wazuri, angepewa nini inaitwa aje? Rib second hand. Second. Sawa?
Wangetengenezewa yao tu.
Wangetengenezewa yao special. Sawa? So usione nini. Sikutrust msichana ni ngori bana. Sita msichana, we.
We. Lakini at the end of the day wanasemanga yenyewe ni ngumu. Juu hata wewe like venye una trust mamako, babako amtrust hivyo. Unaona? Kuna ile part yenye si tunasemanga like hey, mi ni mwenye nitapata naweza taka kuwa na tabia kai za mamangu.
Venye unamjua
Lakini sasa ukiuliza babako sasa yeye ndo anamjua.
mambo yao ni yao.
Si ndio nasema like at the end of the day msee mwenye tu unaweza trust mamako tu.
Yaani wao ndio wanajuana.
Na yeye kuna mwenye pia yeye amtrust. So at the end of the day
We jitrust we mwenyewe. Mimi hata hivyo tu ndio nasemanga.
Sasa ukisema ati utrust mama yako na kama
lakini still zi we unamtrust, lakini ndo nasema yani we design yenye unamtrust, yani obvious unajua sasa yako ni ile ni pure juu yes ni mzazi, unaona? Na sasa ndo nasema venye we kwako inaweza kaa venye utrust mamanzi wengine, si bado pia yeye kuna mwenye babako like amtrust hiyo design yenyewe, yani unajua wewe unamtrust na ile ya mzazi, si ile ati ya mapenzi. Sasa siko hivyo.
Lakini ya mapenzi.
Hapo kwa mapenzi bana lazima
Lakini usifeel
Lakini si bado lazima tupendwe.
Ati lazima
moment of silence bana.
Si lazima tupendwe. Juu hata kama hatutrust, wewe hutaki kupendwa wewe.
bana
Kupendwa utapendwa, lakini sasa at the end of the day hata ukipendwa, but bas hapa kuna
kuna kutrust ufala. Kuna ile kutrust yani we yani ni kama tu umebebewa tu akili yani. Si ati yenye saa zingine usiingie kwa nini alafu tena ukue kama mtu wa UDA.
Si you see power of love.
Unaona? Tumia akili yani, sure. Make sure unaitumia vizuri. Yani ukiona kitu yenye haifanyi na nini na wewe, call out your shit man.
Umesema uko na lawyer. Lakini ndo nasema okay, niko na hii swali ya do you believe na kitu ka true love? Ama kwa hii true love kuna ile part yenye sasa msee ana feelingi yes napenda huyu msee, true love, si ndio? Lakini kitu mbaya akinifanyia hivi tushachukiana, si ndio? So wewe una believe at hii mambo ya true love yenyewe unapendanga huyu msee purely, hata akikosea aje bado unaweza msamehe, ama tunapendanga the loyalty zenye sasa wanakuanga nazo ama the privileges wanakuanga nazo?
Demu anaweza, okay, msee anaweza kuwa loyal na umpende. Unaweza penda msee na umfunze kuwa loyal. So there is true love.
Yeah.
Kweli.
Hakuna kitu kama unconditional love.
Kuna there is true love.
Tuachie tu Mungu.
Ni venye wewe hujaipata, mimi sijaipata. Okay, hujui kama nimeipata. Sijui kama umeipata, lakini ni venye hujaangukia.
Labda utuambie.
Maybe wewe ndio unaangukiwa tu.
Hizi ndizo scenes za watu wawili wenye wamegongewa wakipatana.
Nakwambia tumegongewa bana.
Ah, ni experience. Ni experience.
Mna bond.
Tushafiti kwa kiatu. Zi, we
Muulizane maswali zingine.
Unajua either umegongewa au hujagongewa.
ufeel kuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kitu mwanaume ufeel fiti ukijua na
Hiyo ni ukweli. Na unajua tu hiyo kitu ni yako pekee.
manze ukijua unapendwa. Aje aje. Wewe hujui kama ni yako pekee juu itagongwa tu, lakini hujui unapendwa. Unajua kuna msee unaweza gongewa na dem bado anakupenda mbaya aje.
Sitambui shit. Wewe unaenda. Kwenyu si mbali.
Na kama unampenda.
Mimi hata kama nakupenda. Ndio maana nimekuambia sasa kuna hii part ya yes nakupenda, but the moment umecross hizo border za loyalty kuna kitu kama hiyo. Juu venye tu ulisema about kitu kama inaitwaje? Venye tu umesema mambo ya hii kitu ya yes unaweza penda msee, but the moment sasa amefanya hiyo, yani amecross hizo borders. Juu venye tu umesema mambo ya love, dem anapendanga juu ya vitu zenye anapewa ama nini, unaona? Yani akisema ni kucheat, anacheat na emotion. Si kama mwanaume, wewe yako ni ya last.
So
Si umeelewa? Ya mwanaume inakuanga ya last, lakini sasa ya dem ni ile yenyewe. Yenyewe anakuanga ready na aware. Huyu msee akinipea bola ama nini nini to mess up, yenyewe anaweza take full control ya hii kitu, unaona? So si ni ngumu yo.
Si kila mtu anakuanga.
Lakini unajua kuna mzai fulani alipeanaga story ati bibi yake, kijana yake alikuwa na cheat.
Juu
Na bibi yake walikuwa wanavurugana mbaya sana. So alikuwa afukuze bibi. Wakafanya kadrama na yeye akajifanya amededi. Na mtu anafaa muokoe ni nani? Ni mama hajai kuliwa. Hajai toka nje ya ndoa yake. So mzee akaita bibi yake na mama wa kijiji. Na si huyu jamaa amejidedisha hapo. Akawaambia ati mtu anafaa okoe huyu ni mama mwenye hajai toka nje ya nini?
Ndoa
Ya ndoa. Wote hakuna mwenye aliruka. So jamaa akaambiwa na baba yake, si unaona baka mama yako amekuliwa.
hadi bibi.
So ni wewe tu ujue utakaa na huyo mtu.
Obvious, nakwambia kuna sinsa zitaitoka kwa akili yako.
Alafu ukiwa kama chali ama hadi mwanaume, watu wengi hapa kwa rende kila msee anabonganga mi siwezi kaa na msee ako hivi, but behind the curtains wase wengi una bag nini
Wewe ndio unajua venye unaenda una simp usiku, ulali.
Kuna zenye msee hajuangi.
Unafaa uamke 5 unalala 4.
Unamwambia tu geuza hiyo kamera hapo chini ya kitanda, hiyo kiatu si yangu.
Hello.
Zi ndo nakwambia at the end of the day ni ngumu kukaa na hiyo image ya msee yenyewe huwa shai. Juu bana ni ngumu we.
Na wewe ukishikwa unaweza taka kusamehewa.
Ni kwako.
Nani? Mimi ndo maana nasemanga usiwahi fanya mtu kitu huwezi taka kufanyiwa.
Sawa, huwezi. Kwa mtu ataka kufanya hivi.
So the moment umecheat, hata wewe usiwahi kuwa na mentality ya yenyewe utaforgiviwa. Hiyo ni kitu yenye iko. Juu the way si hata mimi siwezi forgive na wewe.
Cheki
Na wewe pia usini.
kuna kasista naweza penda kasivunje. Unadai? Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri wewe.
Anasema tu hapa usitrust. Mi kwanza siwezi taka mtu ati beshte yangu weni ati una date mtu wetu.
Usipo
Ah, ngori.
Atachafua.
Lakini si wewe ndio unajua tabia za huyo msee.
Ah, nani?
Si wewe ndio unajua tabia za huyo msee.
Hata uongee hapa vizuri, hata uandike essay.
Esi wako utapatana na yeye.
Ngori.
Na hiyo ndio ignoring the reality. Wewe usituambie hujaigongana hivi. Wewe usituambie hiyo ni kitu iko. Ati hayo kitu mtu hastahili kufanyiwa. Kuua tu ndio hufai kuua. Hizi vitu zina happen.
Ah, zi.
Wacha tufanye nini?
Hizi vitu zina happen.
Hatujaweka disclaimer. These views are not our own zote. Kila mtu ako na
Kila mtu anajiongelelea. Lakini at the end of the day.
But the fact is, wacha tuambie ma audience. Ma audience huwa wana ignore reality.
Na reality hukuwa harsh.
Watu wengi
Na truth saa zingine hufanya nini, lakini hiyo ndo ukweli.
huwa wana ignore reality.
Hizi vitu zina happen.
Venye tu amedai base unapataga wasee wakisema mimi
Mimi siwezi.
siwezi kaa na mdem. Venye tu unasema huwezi kaa na mdem mashai.
Sasa wewe umejua, lakini utaenda kusimp mbaya sana kama
Zi ina depend. Kuna kwenye obvious huwezi kuwa unajua. Wow, but hey, god damn. Hey guys.
agongwe tu na nisijue. Wewe gongwa, wewe kani wangu wewe gongwa.
Bora nisijue.
Unajua umesema uko na trauma.
Wewe gongwa mimi nisijue. Juu nikijua nayo ndio hiyo niuma.
Utalia.
Ah, mimi nalia.
Rudia
Hadi utalia.
Ah, mimi nalia.
Unalia.
Ah, venye nampenda. Yeah.
Zi naye ufeel, naye ufeel.
atulie.
Unajua kuna kale ka message. Kuna kale ka message. Maybe sijui kama umeshaandika ama umeshaandika. Kuna kale ka message mtu anaandikiaga mzee ati manze mimi nimeona huwezi endelea. Unajua hiyo message ni rahisi sana wewe ukiandika, lakini wacha uandikiwe mzee.
Unalia.
Ai ai, unamezaga mate.
Lakini
Unajua nakwambia, yani ndio nasema you're ignoring the reality.
Kwani mko wikaje kwa hizi street?
Ukiandikia hiyo message na demu yako saa hizi wewe mwenye una date. Ai, wadhani utapumua na sisi hapa.
Inhaler.
Asthma.
Unakuwa asthmatic.
Asthmatic. Mwenyewe hata hana figa. Ishakuwa asthmatic. Lakini at the end of the day you feel like kuna hii part ya okay, mi hata mi nishaiachwa na nikalia, but later on
Ah, sasa mimi yangu ilikuwa uongo. Wewe leo umekuwa. Nilikuwa nataka unigonge.
zi shikilia, shikilia, shikilia.
Umeamua. Bana.
Zi, okay, mi nasema hivyo juu ya kuna ile first love.
Hebu tuambie ulilia aje?
Si juu ya ni uliachwa
Si ndio
Uliachwa
na ulilia.
hiyo ndo nakwambia ni first love, unaona?
na ulilia.
So kwani kulia ni vibaya?
Ah, wewe acha eh.
Sasa si unaona guys, nini ni vitu zenye zinakuanga huku.
Bana, si vitu zinakuwa huku ni
Vitu zenye
Sasa
reality.
tunapitia.
Vitu zinakuaga.
So msituache, msituache. Lakini
nikuulize, unapenda pesa? Kwa hivyo kila siku unafaa kuwa unalia juu una.
Pesa ni kitu inaeleweka.
Yaani kama unapenda kitu ndo maana unalia ama rada. Juu mimi najaribu kuunderstand mbona
Okay, sasa hapo ndo nilikuwa nakuja na hii point ya so the moment umelia, nataka sasa ile sympathy yenyewe.
emotion sympathy.
Zi ni sympathy. Ni sympathy juu nataka kumuonyesha yenyewe umenifanya vibaya.
Ulikuwa unalia peke yako. Ulikuwa na
We na Ruto same same.
Apologize.
We na Ruto ni same same.
hivi venye mlitudanganya 2022.
Na sympathy hizo ma sympathy.
Ndo nakwambia sasa hii kulia obviously na kama na ile part ya sympathy ndo uone yenyewe umeniumiza, niambie tu pole.
We ni attention seeker.
Okay, akikwambia pole, alafu
Basi.
We ni attention, ulikuwa una seek attention yake.
akikwambia pole.
Ati akikwambia pole. Sasa sione yenyewe amekukosea.
Sasa hata swali ni Sami, swali ni ulikuwa unalia ukiwa peke yako ama ulikuwa unalia ukiwa kwa phone call?
Alafu sasa wewe next ni mrudiane.
Hizo ndizo ni gani?
Ai, mnataka nijibu sijibu.
Ni gani?
Lazima useme.
Nyi jueni tu bora nililia.
Hii attention seeking hiyo yenyewe ni kwa simu. Unamwambia unaona hadi nalia.
Nihurumie tu.
Ni huru.
Zi, okay. Mi nimesema at the end of the day.
Ni kama guy, watu wenu wanajua.
Ati guy. Mungu wangu. Zi, mi ndo maana nimekwambia hii ni watu wetu hawajui nililia.
Watu wenu wanajua. Sawa.
Si ni first love, ni first love. Nyi hamjui true love walai huku nje.
Wewe unajua true love?
Nilikuwa najua sasa.
Wewe unajua true love?
Nilikuwa najua.
Si ulikuwa unajua, unajua true love?
Sasa ndo nasema nilikuwa najua kuna true love.
Sasa hii hakuna true love.
Anaku.
Sasa hizi nimekwambia sasa hii ni mambo na loyalty. So the moment umecross hizo borders, hapo kuna kitu sasa hakuna love.
So mapenzi tutafute.
Tunatafuta kwingine bana.
So ni compatibility.
Tipasla.
Una date mtu mko compatible.
Simesema unanipea size yako.
Yes. Yangu
Mtakuwa huku, mtakuwa mna solve kesi, chali yake analia.
hata mali nimeachia ni ati sister yangu aliaji, wewe unalia.
Sasa unalia. Ushatolewa kwa list.
Yeye ni badi.
Gangster points nadra zishaenda chini.
Hiyo ni kitambo bana. I was young. Mimi nasemanga I was young.
Hakuna mambo ya zoziana.
Ai.
Guys, I was young. Hiyo time sikuwa hata na ndevu.
Hakuna kitu kama hiyo.
I was a small.
Kuwa ndevu ndio kumea.
Anyway.
Na bado hujalan.
Na bado.
Kulan utalantu. Kulan wasay ulan in many ways. Yeah, so
Lakini tunasemaga mambo na relationship yako ni yako.
Yeah.
Wewe koroga tu watu huku nje venye umekapitia, venye unapendwa.
Bana.
Lakini hiyo ni ya.
Kama love language.
Wewe ndio unajua kama tunaweza kuambia saa hizi tunapendana aje mna mind. Na maybe tuliachana. So hiyo ni yako. Ni venye tu mzee wako na mama yako wanapendana kivyao.
Kama love language.
Wewe hujui venye wanapendana.
Yeah.
Bana, kama love language yako ni kulia, we lia.
Wewe lia. Lia tu.
Hatutakustop.
Wewe lia tu.
Wewe ndio unajua ni nini. Unajua kuna msee unamwambianga, uko kwa toxic relationship, ujaribu kumtoa kwa hiyo relation, haezi toka.
Ah, aje.
Yeye ndo anajua kenye. By the way, wase wenye hard kuachana inakuanga wase wenye wako kwa nini?
Nilimpeleka hapo.
Toxic.
Toxic relationships.
Hapana, wewe ndio unaona ikiwa toxic. Watu wako hard kuachana ni yenye wewe unaona.
Wakiachana sasa ndio wao wanaonanga ilikuwa toxic. Lakini ukiwa ndani utaona
Si love is blind. So the moment umeingia kwa love, huwezi ona vitu zingine.
Kama
hakuna love, love is blind imani.
Si hizo toxicity yenye anasema.
so love is blind.
Love, ndio maana inaambianga love is blind.
Hakuna siku itaona. Hakuna siku itaona.
Na nini player mwenye anakuanga nje ndo wanaonanga. Mwenye ako nje ndo wanaonanga venye uwanja inaendelea. Nakwambia hapa.
Kochari. Anajua kenye.
Love nayo inakuwaga na fun kweli.
Obvious kuna wase wanakuanga tu wame look up to you.
Mimi wasiniangalie.
Sasa si ka Scott si anakuanga na hii couple sijui ni couple gani unafuatanga online?
Wewe usiniingishe kwa mambo yako.
Nilisikia akisema ati sijui gani hapo hivyo, ati sijui ati waliachana.
Mimi sifuatanga couples, nafuata wanisaidie na nini bana.
Sasa hebu imagine unaangalia couple fulani. Alafu
Ni gani hiyo?
We.
saa hizo demu yako hayuko venye hiyo couple, huyo demu huyo mzee yako.
Bana.
We. Hivyo ndo hata nilikuwa naambia Scott.
Sasa hiyo toxicity utakuwa unaileta wewe mwenyewe.
Wow.
Ushinda ukiambia demu yako, si ukue kama huyu.
Bana.
Rada ni gani?
Kuwa kama
Wewe viatu nakubaia size na maybe demu yako anavaa size 45 kiatu mzee.
ushabuy yenye iko kwa TV. Juu umeona.
Juu umeona.
Juu umeona.
Alafu unajua hata birthday yake kuliko ya
Unajaribu kufanya msee akuwe msee mwingine. Na ni wewe umejiletea hiyo mind ya badala yani utosheke na msee mwenye uko na yeye.
comparison.
Mambo na mapenzi inakuwa tu yako kivyako.
Ni yako tu.
Lakini at the end of the day
Juu unajua kuna maenzi fulani nilikuwa najiulizaga aje. Sasa huyu dem na vile ni mrembo, aliolewa na kijamaa kinakaaje? Ama unajiuliza hii kijamaa kimeoa dem anakaaje?
I'm deserve.
Unaona? Lakini yeye ndo anajua uzuri yake.
I'm deserve. Hawapelekani.
Pelekani ushaanza kujudge.
At the end of the day alisema ati tutaki ndoa, tunataka nini?
Open love.
Ni Ruto alisema tunataka maji, hatutaki.
Bas.
Sasa sisi hatutaki ndoa, tunataka watoto.
Feel the earth. Feel the earth. Tulileta huku tujaze nchi.
Tuzalieni.
Mungu wangu. Shuka.
Alafu utamwambia aje akishuka.
We, lakini at the end of the day guys, wow, love is a beautiful thing.
Mambo ya mapenzi si imekuwa mingi.
Ski tumeingia kwa topic yenye.
Maybe tumemkumbusha tu, utamulilia huyu uanze kulia tena.
Bana, tukikuacha hapo utaanza wewe usailia tena bana. Hiyo hopefully hiyo ilikuwa mara ya mwisho.
See, it was a lesson learned. It was a lesson learned. Kila siku tuna learn.
Ukiacha unakubali.
Unalia kidogo.
Hizi vitu zingine zote zenye zina happeningi kuona wasee ati sijui
Mimi siwezi acha nikubali.
unafanya
Au utakaa before ukubali.
Mimi ni kama mlamu. Unaona aliitisha meno? Siwezi kubali. Siwezi kubali.
Sasa gift zenye mambo hiyo muitishe.
Arudishe.
Unaweza muitisha?
Wewe umbaie t-shirt alafu uende nayo kuvua mahali kwingine.
Bana.
Lakini we ufeel hizi vitu kimbaia ulikuwa unambaia juu ya out of pureness. Yaani yenyewe huyu msee nakupenda design yenyewe.
Pureness gani bana?
Sikiza, sikiza. Yaani nakupenda design yenyewe nikipita hivi tu kwa kiosk nione yaka kashu naona yenyewe yaka tu wewe kanafaa yeye.
Bado ni investment.
Unaona hadi ukiingia kwa kampuni, ukiingia kwa kampuni
Anaweza kaleta nikauze.
Uenda nako kwingine.
ukiingia kwa kampuni, unaendanga ukiingia kwa kampuni, kuna ile tisho yenye unapewa, sawa? Kuna desk yako unapewa na tu accessories kadhaa unapewa, laptop yako, sawa? Vitu zako za kufanya kazi, sawa? Hizo ni za department. Kuna department yenye imewekwa ya za kukupea hiyo nini, sawa? So ukitoka mahali, ukitoka kwa hiyo nini, utarudisha hizo vitu zote.
Yeah.
The same way tuna relationship yani. Hizi vitu enyewe ni za designated department.
Na wewe si part of it.
Hizi ni za kupull, unaona? Ukiingia kwa Sasa mse next mwenye atakuja, hizo kwanza ndizo atatumia before to update, to upgrade yani.
Nikaa pesa za campaign.
Ni investment.
Ni investment yani.
Una invest kwa mtu.
Si invest ati invest kwa watu, lakini si tulisema mse huwezi invest kwa mtu.
Eh? Umesikia?
Ai, mi naweza.
Lakini gari hata mimi utaacha.
Gari utaacha
Utainvest aje kwa mtu?
Gari utaacha. Si mimi.
eh? Si kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna celeb fulani alinyang'anywa gari kwa akiwa kwa jam.
Si tumeachana utaacha. Na mwenyewe.
Na mwenyewe alikuwa MP fulani.
Hata mi gari utarudisha bana.
Hata mi utarudisha gari.
Mi hata mi kitu yote nimekubaia.
Si hata ke hadi nani aliendeanga gari?
Mi hata simu.
Nani?
Anaitwa nani?
Lako.
Wewe Flaqo. Gari utarudisha tu.
Na Pluto.
Sasa kama hao matajiri wana value hizo nini? What about mi hata topa mzee.
Umesema topa hataenda nayo na hudi.
Ai, zero. Ai, zero.
Heri uende utop up kitu ingine.
Alafu pata huyo jamaa, hebu imagine aende na topa.
Alafu upate mse mwingi na kutolea kwa gari na naitoa tu.
Alafu huyo jamaa amekuvalia hiyo topa. Sasa imeandikwa paka swafi.
Ni kubad sio tena.
Ni kubad zidi.
Nikubali si ati nini.
Kushakuwa kubad.
Bana.
Kwa ndoa kushakuwa kubad.
Wewe utatoa.
Atatoa.
Utatoa.
Wewe.
Na mahood. Juu wakikuja si wanabebanga mahoods.
Ah, si rahisi.
Ako na hoods kaa 20 zako.
Sasa rudisha kila kitu kwa
Label.
Alafu maybe huyo msee mnaendaga na yeye pool.
department bana.
Akuja amekuvalia hiyo hood mbaya sana.
Kwanza look kutoka juu hadi chini na ni wewe ulinunua.
Lakini shida
Anaianika hapo na anua.
Jamani.
unajua shida hizi mambo zote zinakuanga mambo ya kucheat ama mambo ya kumove on. Alafu uko na makasiriko, sasa inakuanga shida ni moja. A move on na mse mwenye anaweza kupiga. Hiyo tu. Mse anaweza kupiga atakufanya mbaya. Na imagine umeenda ati umegongewa alafu unaenda kuuliza mtu mnapigwa, tokeni.
Alafu abai
Rudi home.
By the way, uliona jamaa alienda alipiga madem. Dem ameenda na beshte yake ati wameenda kuambia jamaa break up. Wakaenda wakapigwa wote wawili. Alafu sasa huyo beshte yake analia. Alafu sasa mwenyewe ameachwa, mwenye alikuwa ameenda kusema ameachana na record akati sasa unalia nini? Na tumepigwa na jamaa wako. Wamefura tu hivi.
Si bado kuna mwingine nilikuwa nasikia the same story.
mimi namuacha na vitisho. Mimi naambia wewe ujue anakuwa na gonorrhea. Na yake yeye ni carrier.
Hapo hakuna kitu yenye, hapo unasema tu ni sawa tu.
Yake
Mmenifanyia hivyo. Hapo hakuna kitu yenye yenyewe unaweza fanya. Utadu.
na unamwacha na tension yenye hawezi pata.
Wewe umesema huwezi achika tu hivyo uko uzuri.
Ah, zero. Zero. Mimi naweza taka hata nijue. Wewe.
Vitu zingine useme hapa kwa DCI.
Wewe. Kuna mzee fulani huko mtaani. Demu yake alimcheat. Sawa. So huyu jamaa alikuwa anajua mama yake pia anakuwa mrahisi. Akajua sasa wewe revenge ni mama yako.
Hiyo utai heal hata Utai heal. Ukiheel. Ai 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 yenyewe ni mbaya.
Kuna watu wanakuanga wameteki game design nyingine ngori.
Mimi nakwambia kuachika saa zingine inakuwa ngumu huyo.
Lakini hizi vitu zote zikihappen bana,
Yaani aliendea mamake. Na mamake akaingia box.
Ala.
inabidi tu unakubali.
Na ni anamdrop.
Kubali tu yani isha happen.
Anamdrop.
Anamdrop. Na dem alikuwa anajua gari yake.
Anamwambia we, Mungu.
Mambo ni mingi huku nje.
Masando machache.
Si masaa ndio machache, wewe ndio hujatokea.
Sijatokea.
Unasema masaa huku nje ni mingi. Watu wako na masaa ya kufanya vitu mingi.
Yo, ati masaa ni
We.
Unafikiria kufanya nini?
machache. Ai, saa ngapi?
Revenge plan.
Watu ni psychopath.
Ushaipanga kila kitu
Yaani kutoka day one nilikuwa najua hii ukienda hivi hii ndio nini plan.
kutoka day one. Kuna wase wanakuanga wameinvest time kuplan kwa vitu zingine, wewe unaweza ona tu ni ufala, lakini yeye ame strategy. Kuna msee ashaicon msee na ni kitu amepanga for like 3 months. Yani imagine mna date na akuji ati haraka wapi, pole pole anakufanya nini nini nini, ushaingia box yake, amebuy trust yako, anakupeleka hadi Zanzibar, anarudi anakupeleka Mombasa, nini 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 nini.
Pole pole tu. Anabuy trust yako.
Ikifika mwezi ya tatu, ai, si kwanza yeye ameshaangalia potential client yani.
Ame make sure hizi do hajatumia do mob sana, maybe ametumia kama mita ama less than.
God. Yenye ako worth risky.
Alafu anakuja nakwambia je, wewe si ushaona huyu msee ako na do. Anakuja anakwambia, bana, bank account yangu sijui kadi zangu zimefanya nini, nadai kama 3M hivi. Alafu Monday nitakupatia. Hey, Monday ikifika nje achukui nini yachukui, ushamtumia do tenje hayuko hapo.
Hata hayuko hiyo mtaa.
Ndio una realizingi vitu zinaanzanga sasa kukugonga, unakumbuka huyu msee picha zote ni yeye alikuwa anachukua, hana social media, hana nini. Sasa sasa ndio unaanza kugundua una
Yaani hata una evidence na yeye. Juu alibuild trust na wewe na ukakubali.
kitu yenye uko nayo ni namba, alafu hiyo namba baadaye ndio unakuja unagundua si yake.
Na hujui hata kwa wao.
Maybe akikutumia pesa ama ukimtumia pesa alikuwa anakwambia hii line nilichukuanga na ya budangu ama nani.
Lakini unajua conman bado ni kazi.
Ni kazi,
So lazima ikuwe ujistrategize.
strategy.
Ikwagi rahisi.
Lakini msee akiweza kufanya hivyo walai huwezi heal bana.
Utahil tu.
Utahil tu kama wewe ni wa kuheal.
At the end of the day trust yenye sasa itakuwa hapo wasiwe. Kila msee ukiwahi ona yenyewe utakuwa tuna hizo ma trust issue.
Hakuna watu wanagongangwa na unagongwa tena. Ushaigongwa tao alafu unatembea kidogo unasikia tu kuambia yenyewe umenigonga, lakini pia huko nyuma bana hawajanihurumia, na pia hapa hawatakuhurumia yani.
Unaosha unabaki ukicheka badala yake.
Ay, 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 ay.
Jia smart move.
Yaani unasema huyo jamaa amejaribu. Huyo jamaa hata kama ni makofi
Yenyewe hawa nyinyi wabaya. Hii topa navua.
Strategy. Strategy.
anakuibia, unamwambia mzee yenyewe uliweza.
The easiest thing kucheza.
Mimi nishaioshwa dhao 5 juu ya betting.
Dakika 5.
Huyo mzee baka nikatafuta, nikaingia kwa social media, nikatafuta picha ya mama mwenye ako hospitali. Nikamwambia juu manzee.
Wewe ulikuwa unasaidia? Ulikuwa unasaidia?
Ukamwambia mkoro wako wako nini?
Hapana, nilikuwa na buy nini?
Nini?
Itagwaje?
Bot.
Slips.
Nilikuwa slips. Nilikuwa na buy, hapana, itagwa betting.
Betting slips.
Oh, 5K.
Sasa 5K mzee.
Win jackpot ya 50K.
Ni hata nikiwahi ka 10 unaona bado ni faida. Sasa mimi nilifanyaje? Nilitafuta, niliingia social media, nikatafuta picha ya
Unaona producer anacheka pale ni kama
Bahati. Nakwambia nilitafuta picha ya mtu hata sijui, ya mama kwa hospitali.
Ni victim.
Nikamtumia, nikamwambia mzee, hiyo pesa nilikuwa nataka nipate nilipie mokoro nini?
ndo kuhurumie. Pia wewe ni attention seeker.
Jamaa ana huruma. Jamaa ana huruma. Akaniambia kidedi uniambie nitakuja mazishi.
Hata mimi siwezi kurudishia. Hata mimi siwezi kurudishia.
Hapo umesimp yako
Yaani sasa
Mimi ni soti hivyo wote.
yote.
hiyo time ndo nilijua huku nje watu wana huruma.
God, huruma ni estate.
Huruma ni esto.
Na unasha
Alikutumia hizo slips ama ilikuwa tu nini?
Wapi silikuwa para. Zilienda hivyo.
Ukicheza na emotions za mtu hivyo ndio inakuanga.
Alinipromise kesho.
Alafu unauziangwa dream mara ya kwanza. Ni illusion nyingine, hata si dream, ni illusion yani. Ushaonyeshwa enyewe
zishaingia na ukafanya hivi na hivi na
ishaingia.
Unajua ni nini wanafanyaga wasee?
hivi.
Wanaendaga kuedit. Walikuwa wamepost jana. Sawa? Hizo games zikiingiana leo, wataenda waedit nini za jana? So utabuy trust na
Na hizo nini za jana,
Hizo za jana. Alafu ni
za jana.
odds za jana.
consistency wanapostingi daily.
Si ni kazi.
Unaona yenyewe amepost, amepost, unaona basi.
Kwanza wakiwa na channel ilikuwa Telegram ama WhatsApp. Zimejaa hivi. Unapita hivi.
Kila siku.
Yenyewe unaona huyu mzee anajua kufix game.
Seto hata huko maybe nini TikTok ama hizi apps zingine zote. Ukipitanga kwa pages za watu con, watu wa kukon watu, unapatanga nini zote. Kuna accounts zenye ziko hapo zinasema hii kitu ni legit, kitu ni legit, hii kitu ni legit. Wewe unaenda kubuy, unajipata ai, nishagongwa. Unajua kuna msi anafanyanga nini trust, unabaingi kutoka kwa comments. Ujui hizi comments enyewe msi anaweza delete. Mtu akikuja aseme hawa watu ni conmen, unafikiria itakaa hapo hadi 1 minute asha delete.
Haiwezi.
Na huyo msee ako online 24/7.
24/7.
Alafu unajua hata ni zile za kwanza kwanza unaonanga yenyewe wasi wanasema yenyewe ni legit, legit, legit. Wewe unasema si wengi, wewe unaenda na wenye wamesema wengi.
Unaona hapa nimewahi.
Kumbe wewe ndo biashara.
Kumbe wewe ndo mafuta.
Wewe ndo mboka hiyo siku.
Yaani unawaambia mother ni mgonjwa.
No.
Hii hapo nayo yenyewe ilikuuma.
Unasema nini wewe?
Akakwambia heri tukuje tu mazishi lakini pesa yako upati.
Aliniambia kidedi yo, mimi nitakuja na pesa yangu.
Hata kama mazishi.
Hii yako haisaidii.
Hii yako hata isaidii.
Lakini yenyewe at the end of the day.
Eh?
Hizi streets kila mtu akomboka.
Sasa anakuuliza what do you do for a living? Kuja kuibie sasa.
Ni kukono watu.
Eh? Eh.
And what do you do for a living?
Mm.
Si hata haya Big man.
Hii ni life.
Hii ni maisha. Niliona kuna boys fulani wa nini. Sijui kama mliona hiyo vida. Huyu boys mwenye aligongwa na gari wakifanya content.
Huyu Msomali.
Wewe South Africa, Msomali.
Bana.
Msomali.
Ah.
Na si yeye tu, si maana ni wase wengi wanafanya hiyo content.
Lakini yeye sasa si alifanya nini ilikuwa ngori jos.
Ni mgani huyu mwenye aligongwa akiwa wa kwanza ama
Kwani kuna mwingine?
Hiyo basi
Hiyo ya basi.
au huyo wa basi? Sinasikia kuna mwingine aligongwa na gari nyingine ya black.
Wacha.
Si ni tu content wingi wamefanya, yani wameshikana tu wakafanya hizo contents.
ama ni AI?
Siku hizi kila kitu ni AI.
Inaweza kuwa AI. Eh?
Lakini wamefanya wasee wengi na wote ni Wasomali.
Wamegongwa na gari.
Zi hiyo nini ya
Ati wamegonga.
zi hizo sasa hizo content za nini za hiyo barabara. Nikaa ni hiyo ndo ina trend sasa ati ya wasee unaenda unashutia kwa barabara nini nini.
Barabara wasi wanashoot toka kitambo. Hizi wanadai kuna msee aligongwa na gari.
Si huyo aligongwa.
Wewe uko updated kwanza?
Si huyo msee aligongwa. Si yeye ndo hiyo video ya kwanza ndo ile maji yake after amegongwa. La sasa hizi wasee zikaanza sasa kutokea, wasee bado wameanza kufanyia kwa barabara bado nini nini.
Talking of stories, juu leo ni kama stories za kugongwa zina ni
Kugong.
Mm.
mingi na kugongewa. Egonga aliendanga wapi?
Gonga si alishikwa. Si alishikwa nikasikia ati nini juu ya corruption. Kesi za corruption bado.
Corruption na nini?
Hata unagonga je mtu wa mkubwa.
Sasa mwenye makosa
Hata mimi nitasema uliiba pesa ya raia.
mwenye makosa ni nani? Bibi ya mkubwa ama Egonga?
Juu enyewe hadi tulikuwa tunabonga leo tunasema aje. Unaona anaitwa nani? Wochi kwa compound yani.
Mm.
Hawezi enda kufanya nini? Kusuka mwenye keja.
Bibi ya nini?
Bibi ya tajiri hawezi enda.
Noma.
Bibi ya tajiri ni atakuja kwake. Sawa. Na tu subliminals hapa nini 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 nini. Unaona? Lakini haiwezi kuwa the other way round.
Inaweza kuwa bado. Si mtu hujibonga.
Na nini? Si saa zote, ina depend na ile level yenye mmekana yani.
Ah, usichukie udogo yako. So wewe hujiamini. Wewe hujiamini.
Zi hapana, unajua sasa hapo si ati ni mambo na kujiaminia, ni mambo na sikia ni
Wewe nikuulize aje? Wewe ushai DM celeb yoyote ama mtu ako na jina?
ndio nakwambia hii inakuja na utalose kazi yako. Juu hii ni kuajiriwa, umeajiriwa, huyu ni mkubwa wako.
Hiyo ni mentality.
So the moment umecheza na yeye utalose kazi yako.
Hiyo ni mentality. What if yule mwanaume ni weak? Na wewe
Unajua aje kama ni kama si ushamjudge.
Ushamjudge.
hujui.
Yaani mwik na uko kwake ukitafuta pesa.
Nani weak?
Nani uko weak kwa mfuko.
Kuna kuwa weak bana. Mfuko. So ni poa bado kujibonga. Eh? Ni poa ukiwa uchi pale unauliza mama, mama aje?
Usiwe bite hand yenye inakufeed bado.
Eh?
Usiwe nakuelewa lakini kukuelewa nao nakuelewa.
Unamngam.
Kurisk lazima, high risk high reward. Unaona maybe hadi yani kama, lakini kama ni huu msee, kama ni huu madam yenyewe ameweka huu chali,
Go hard or go home.
Mm.
hapo unaweza risk.
Mm.
Juu labda bado kichele inaweza kuwa sasa inakuja pande yako. Maybe we bridge yako ilikuwa tu kuwe wochi. Sawa? Ndo uweze ku
Kuna mahali unaweza tumika kama bridge.
bana.
Wewe ulikuwa ukuje kuwa uchi kidogo kidogo ushakuwa mwenye apartment. Huwezi jua, wewe unaweza chukia ule mzee. Huyo bwana ya uchi. Kumbe pia ni kuweko.
Oka
Bana.
Eh?
security mwenye alinini.
So unaamua hadi wewe, acha
So sometimes ni poa kuuliza madam rada.
rada. Pia mimi naweza kuwa patelo.
Niko na tu
Would you be my D?
Sawa, ni poa kujibonga.
Bana.
Lakini confidence kaa hiyo bana. We.
Sema usichukie konde wa reri.
Bamba wale.
Reri inabeba vitu kubwa kubwa.
The size of the dog does not matter.
Lakini pia kama we ni umezaliwa kwa familia ya mabombe, alafu uko na wochi mwenye amekaa hapo for more than 20 years,
Alafu sasa
Na uko na 20 years ama 19.
na uko na 20 years, heshimu huyo wochi.
sana sana tena.
Labda yeye ndo
Ah, sana sana tena. Sana.
labda yeye ndo mzazi.
Maybe ndo mziza.
Na utamdharau na siku moja atakuja akwambia kijana, takuachia laana.
Aya, wewe unafikiria mbona hajaifutwa kazi hizo miaka zote?
Tunakwambia weakness si ya do peke
Angalie mtoto.
Wewe.
yake. Pia mfuko tu.
Lakini yenyewe at the end of the day, we umekuwa ukidisrespect babako. Fungua gate. Na pia babako mawaidha.
We, vitu zenye zina happeningi huku nje ni ngori.
Ni ngori.
Hizi vitu zina happeningi. Ndio maana unasikianga sijui ati yo ati manzi anaweza tosheka, hawezi tosheka. Na si hata dem, hadi machali bana. Hakuna msee huwa anatosheka. Utakuja uachwe juu ya kakitu kadogo hivi. Umekuwa ukifanya, umekuwa hadi
Ukisema sasa kakitu kadogo ni kakitu gani yako?
Naongelelea issues.
Oh.
Acha nitumie tu issues. Si inches, ni issues.
Wewe.
Issues ndogo yani zinafanya
Yeah.
Yaani issues.
issues zinafanya mnatokana juu. Umefanyia manzi kila kitu, alafu unapata nataka tu kutumia hiyo kakitu lakini mshaharibu lugha.
That's how the world is cooked.
Bana jo.
The world is cooked bana.
Wacha nijie issue dogo.
Unaachwa juu ya issue kidogo yani. Sasa hao mabombesi wanaachananga juu tu ya vitu tu ndogo tu. Umse ani pay time, umse ani na bills unalipiwa zote.
Lakini mabombe unajua ni ego pia. Ego hiyo huchangia. Unapata dem pia kuna do na wewe uko na do. So kila mtu ako na ego ya ana earn. Ukienda mimi nitajiweza.
Yeah.
Lakini sasa kama ni the other way round,
Aje.
mmoja ndiye ako na do,
Mmoja ni mgani? Wewe kama una do na mama ako na do, wewe huwezi toka huko mtu yangu.
unafugwa.
Eh? Ah, eh.
Mifugo.
Sasa wewe mbona chali ule mdota wa Sonko hajatoka?
Kwanza huyo bana.
Alafu anapiga income.
Lakini kuna bari ingine bana aliashwa hapo.
Eh?
Lakini shida si bari, shida ni watu kuchachisha.
Imagine akipiga. Eh, eh.
Kofi acha ikuje.
Watu
Kahawa acha ikuje.
bana, lakini wase
Lakini huyo boys mimi niliona makosa ni yake.
ni champe bana.
Unapigaje income? Eh?
Biting the hand that feeds you.
Eh, man. That feeds you. Eh, wewe una blunder.
Aliamua
Hiyo ni
Hiyo hand
ni bulanda
blunder.
imekuletea hadi Range
bana.
Blunder.
Rover bana.
Eh.
Vogue.
Alafu bado unaambiwa. Sasa hizo mmepigana na unafurugwa. Sasa hiyo unaambiwa na ulete hiyo gari kwa gari.
Bana, tuipige paint.
Eh? Huyo mtu asiwe siwezi mpiga tena. Huyo hata nitakuwa namfurahi. Nitakuwa namuonyesha.
As a sign of service.
Sasa hizi tulisema anywhere to survive. Bora kichele.
Kazi ni kazi.
Bora ni kichele.
Kila msee ako huku tu kutafuta tu hiyo guap yani.
Eh, bora kichele.
Hakuna kitu ingine.
Lakini at the end of the day hata ukiekwa hiyo lifestyle yenye unakaa, lakini we ni riski.
Juu kwali ni vibaya kwa nini? Ukipata shida si hatutakusaidia. So ukipata opportunity ya kuwekwa, wewe wekwa.
Wewe eko.
Wewe kwa.
Wewe wekwa bana. Hata utakuwa na experience kutuliko.
Si tutaongea lakini wewe utakuwa fiti.
Si tutabonga tu.
Eh?
Bills zako hatutakusaidia kulipa.
Yenyewe juu hata ukishikwa mimi ndo utapigia tu.
Alafu.
Lakini at the end of the day watu wa
Najua kuna msee mwingine alikuwa anasema yeye beshti yake alikuwa na moms. Sawa. So yeye amedate moms, alikuwa anafanya kwa kazi kwa parastatal fulani ya gava. Ako guap mbaya. Maziwa inateremka kuteremka hivi. Sasa amekuja amepata kijana barobaro mwenye miraba minne kama mimi.
Ati ai miraba nini? Si confuse miraba na duara.
Anaweza sema na Kikuyu maybe unajua.
Miraba. Mlima. Miraba.
Kapatana, nini nini nini, ashamwambia kuna vile bana unaweza electric poles nini nini nini, unaweza kuona zisupply hizi area za Runda, unaona? Wakahama na nani na boys, alafu pia akamrentia area bado. So boys asharentiwa keja nini nini nini. Alafu siku moja madhe ameenda nini, ameenda hizi event
Gava.
za job tu yani. Usikia akirudi bana, unfortunately accident ina happen, ina claim life yake. So huyo boys alikuwa anasema siku ya burial, uchali alikuwa anapiga nduru hadi wasee wanashangaa kwali huyu madhe alikuwa na mtu mwingine nje.
Mwenye analia ni mtoto.
Juu unaangalia rent ya 25K nitatoa.
Na kazi imeenda, hiyo ni kama kazi.
Enyewe, lifestyle kaa hiyo hawezi bana, income, source of income imeenda.
Mboka imeisha. Income bana. Yani hizo ndizo tragedies yani.
Yaani unaona ndo hiyo.
Lakini ukiwekwa bado usiwekwe mpaka na akili.
Wasee wengi hawawezi invest. Hiyo ni kitu yenyewe.
Kuna ingine yenyewe akili itabidi tu hadi hiyo iende tu. Uambiwa tu lazima ufue nguo ndo upatiwe 15K.
Eh?
Ndio 15 kila siku ati ufue nguo.
Thao 15 kila siku. Niajirieni ni wapi niende? Thao 15.
Ulale huku.
Thao 15.
Utazifua.
Ulale huku.
Mimi nitazifua.
Ai, Mi siwezi, lakini wewe
Thao 15.
Juu ya kufua tu.
unaweza zifua.
Thao 15 mzee.
Lakini we enyewe.
Per day. Wewe huwezi.
Mimi nitafua.
Eh?
Mimi nitafua.
Na washing machine.
Si
Lakini
Wewe uko na washing machine.
unafua tu.
sasa nakaa ni ile jameni.
Ngili 15. Ai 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 ai.
15K.
Hizo nazisave.
Unasema ni mboka.
Ai mboka,
Mboka doba.
Na
Si doba.
mboka. Kufua mboka.
ni kufua na electric poles hizo mbili.
Shida ni power.
Kusupply.
Shida ni power.
Supplier.
Hizo tu
Hiyo supply shida ni power. Hapo sasa ni una apply ngoma ya Mbosso. Power.
Power, power.
acha niishe jameni.
Munipe hiyo power.
Hapo unaishiwa.
Bas. Lakini all in all.
Lakini sijaitamani kuwekwa jameni.
At the end of the day, jitume. This is for entertainment
Hakuna kitu hukuwa
Si
purpose.
tamu kama do yako. Saa zingine kama chali ukiwa na financial freedom yako yani.
Hata hiyo bado ni yako.
Lakini bado hizi streets kila mtu na nini yake tu.
hakuna, unajua hakuna mwenye anapenda kuwekwa. Mimi najua.
Kila msee anatakanga nini yake.
Harvest
Ni
Kila mtu
inakujanga na
opportunity.
anapendaga opportunity inakujaga.
disrespect.
Sasa hivi ukipata mama zako US na unataka kwenda US, si bora visa mzee. Eh? Ati ai.
Ni kweli. Kama kuna bado anaweza tuma CV.
Alafu si bora visa. Eh? Wewe si unataka kupenya hizo maeria. Eh?
Lakini sasa unajua shida ni kufanya nini?
Bora ufike.
Umeanza kudate moms mwenye hata hana gari.
Wewe uko na experience.
Sasa hiyo ni dhambi.
Unajua uko na experience. Wewe unawaita vizuri mams. Mams, eh?
Acha
Si kitu mgeni kwake. Si kitu mgeni kwake.
acha mambo bana, hapana.
Si kitu mgeni kwake.
Si wanaita, sinajaribu kuwatafutia jina.
It's not new.
Sasa hiyo ni dhambi.
Uko na kufanya nini?
Kudate mamzana do ama ana gari.
Mwenye ana do.
Hiyo ni dhambi.
Hiyo ni dhambi. Na kudate mams mwenye ako na do si dhambi.
Hiyo si dhambi. Sasa hiyo ndio opportunity, hiyo ndio kenye unaita opportunity.
Ina depend umetumia dhambi zako aje.
Unasikia umegeuza hii dunia man.
Ina depend dhambi yako unaitumia aje.
Hapana, sasa hizo ndio opportunity. Kwani opportunity ni gani? Tuseme. Si wewe unaongelelea opportunity.
Sasa wewe una date hata ya kwanza una date mtu hana pesa yani. Mams hana do yani.
Sasa sio ndio dhambi.
Hiyo hata ni kujikosea heshima.
Akiwa na do, hiyo ndio opportunity bana.
Unaenda kufinance mtu bwana yake alishindwa kumfinance.
Mama na mnatembea. Itisha boda.
Ati natembea tena.
George.
Jameni.
Anyways. Aha, big man.
Ndio huyo
Shukran kwa ku turn up. Mani ku turn in.
Nikutio zote bana.
mnilipe. Nilipwe.
Ulipwe.
Jina yangu kubwa brand.
Brand ambassador. Muthende.
Mtende alisema yake ni brand.
Mi nafurahianga sikupeanwa majina zingine.
Ati Scotty wa Muthende.
Ati wa ng'ombe. Hapana.
Alafu brother yako aitwa Murei.
Ama Ndegwa.
Muriithi. Ule mwingine anaitwa Milka Mukami.
Lakini najiulizaga aje before tujanini. Hebu mniambie aje. From the beginning
God made light.
There was the word.
hii ya wasa wa Kikuyu wanasema kulikuwa na Kikuyu, si ndio? Wakazaa
Mumbi. Agikuyu na Mumbi wakazaa the nine tribes.
wangapi?
Nine daughters.
9 daughters.
Nine, eh.
Alafu hawa daughters waliolewa na kina nani? Walitokaga wapi hao wanaume?
Si kunasemekananga walipatananga na wanaume. Sijui walikuwa wanaenda wapi?
Wapi?
Roy.
Water, in the waters.
Walikuwa tribe gani?
Sasa hiyo ndo sijulikanangi.
Sasa ni kama hadi Bible si hadi hiyo inaongea tu the same thing. Kulikuwa tu na watu wawili.
Adam na Eve.
Wakapata watu hii.
Hiyo inaeleweka.
Watu hii wakaoana.
Hiyo inaeleweka.
Wakaoana tena. Alafu wakaoana, alafu wakaoana, alafu sasa vile ilifika
Wakaona ni wengi wa part ways, nyinyi endeni huko.
venye hao wasee walikuwa wengi, si kuna time yenye dunia ilikuja kucleansiwa ile time ya flood na nini. Wasee wakapasa, sawa. Wakabakia watu ni sita ama ni wangapi. Then wao wakaoana tena, sawa. Then wakaoana, wakaoana, wakaoana. Ikakuwa sasa clan ni kubwa.
Great information.
Kutoka hapo wakaambiwa aje, ndio sasa zile law za Moses zikakujanga.
Wewe.
Hakuna kuoana kwa nini?
Familia kifamilia.
Kwa familia. Before that watu walikuwa wanaoana kifamilia.
Kwa hivyo makuzo, hii mambo ya makuzo ilianza kitambo.
Ni kitambo. Ni kitambo.
Kwa hivyo sina dhambi.
Kuzo. Haya. Ati una dhambi. Hata sikuwa nimeelewa. Leta hiyo salamu yangu.
Umeamua kuopen up.
Leta hiyo salamu yangu bana.
Sina dhambi wewe.
Karibu nikuite kuzo.
So hiyo mambo yote ni vile yani hakukuwa na wase wengine waku. Si hadi ni daughters wa Lot walilala na yeye na buda yao.
Haya.
Ni alikuwa Lot ama alikuwa nani? Daughters wake waligojea akiwa sijui kama ni Noah ama ni nani.
No.
Ni daughters wake waligojea saa zile amefanya nini?
Memblade.
Amelewa. Unasikia hadi watu kitambo walikuwa wanalewa. Nao ni watu wameona God hivi na wanalewa.
Kwa hivyo si dhambi. Si dhambi.
Si dhambi.
Unaweza toa bibi kwa klabu. Na nilikuwa nakwambia wewe.
Bana. Lakini dhambi ya kulewa inakuanga ikulead kwa sin. Hivyo tu.
Yaani
Na kwa hivyo kulewa si dhambi.
Si dhambi, je kuwa dhambi.
Na mbona wase ujaji wasi wanalewa?
Si hadi Biblia hakuna place Biblia imesema usikunywe. Only place moja yenye hiyo Proverbs 31 tu ndio inasemanga aje,
Biblia inasemanga ukunywe, lakini si ati ni ulewe, inasemanga ukunywe for digestion of food.
si for kings to nini kukunywa ama kufanya nini, sawa. Na ingine inasema kama hiyo ni Old Testament, tuongelee New Testament. New Testament kuna place inasema kukunywa, Paul anaambia wasee kukunywa si mbaya, sawa. Yeye akunywi lakini anaambia watu kukunywa si mbaya. First miracle ya nani ilikuwa gani?
Ni ya nani?
We.
Ya Yesu ilikuwa gani?
Kutano water into wine.
Nataka kusema hakuonja.
Lakini unajua ni wine, hiyo si makali.
Hiyo si chang'aa. Hiyo si chang'aa.
Nikuulize aje? Acha nyamaza kwanza.
Hiyo kwanza ilikuwa nini ya grapes.
Acha, ni grapes walikuwa na kunywa grapes.
Yaani ilikuwa ni
Grapes.
Acha nikuulize, hapana.
kitu herbal, ni kitu from the vine.
Wine inatengenezangwa na nini?
Si hizo manini matunda, hizo ma grapes nini nini
Matunda. Makali
Ni fermented.
berries.
inatengenezangwa na nini?
Makali.
Spirit.
Ethanol.
Spirit.
Si zote. Sawa. Makali inaweza toka, inatokanga ni distillation na nini na nini. The first thing yenye inatokanga kwayo inakuanga tu matunda. Inaenda inafanywa kama umefanya chemistry vizuri. Hiyo ni fractional distillation, inakuja inafanyiwa nini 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 nini.
So ukianza mambo na chemistry mzee.
Sikia,
We.
We.
tuache basi na chemistry. Hii ni makali tunatetea hivi wazazi.
Na yuko kwa Biblia.
Iko kwa tunabonga aje?
Hiyo ni wine.
Tunaongea aje?
Wine ndio iko kwa Bible.
Noah ama Lot ama nani walikuwa na
Na unakuja huku sana.
Dada Muthende.
kunywa wine, sawa?
Eh.
Acha una ufala, sikia.
Rudi nyuma. Rudi, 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 rudi.
Venye Muthende alikaribia kanisa akampita.
Walikuwa acha nisonge hivi.
Ja.
Sikia. Walikuwa na kunywa hiyo nini ya wine, grapes, sawa?
Eh.
Na walikuwa na lewa. Na ni wine. Hadi saizi wewe nikikupea wine utalewa. Nikikupea ukunywe mingi utalewa. Ni vile alcohol percentage yake iko chini.
Hujaielewa bado sasa ndo maana.
Si ati wine si alcohol.
Kwa hivyo vitu tunakunywa saizi wameweka excess.
Ni vile iko excess ndo maana inakuwa kama spirit, si level ya wine. Na ni sweet.
Ah. Alafu sasa pamoja na tamaa yetu tunapiga mingi.
Kitu sasa inafanya sasa lakini unaona sasa kesi pineapple hivi imetengenezwa design yenye kuna ka flavor fulani unasikia.
Ah.
Unaona sasa hiyo sasa lakini sasa ni wine iko na percentage kubwa.
Wameongeza kaubibilia kidogo. Oh.
Level.
Unaona the levels to this shit, man.
Sikuwa najua.
Ati wine si pombe. Wine bado ni pombe.
Sikuwa najua. Mimi najua pombe bana ni spirit.
Na mafadha wanakatanga kwa kanisa. Ako ka wine kadogo kenye watu wanapiganga. Don't let nini yako ikulead to sin. Hiyo ndio wasee wanafuatanga.
Mm. Kwa hivyo naweza lewa vibaya sana bado niko fit.
Kama ukosei mtu,
Kwa hivyo kulewa vibaya sana si vibaya.
Mi chenye tu naweza kuambia enda urefer tu Bible.
Eh?
Enda urefer tu kwa Bible.
ai. Bible
Enda tu urefer kwa Bible.
si ufala bana.
It is written.
Yeah, it was written.
My people perish because of the lack of knowledge.
It was written. Mm.
Wewe unaenda unasikiza pastor Kenya anakuambia badala uende ujisomee hizo passage zote.
Ukani point.
Ufanye research yako kivyako.
Mbona inasema hivi na hivi na hivi na hivi? Wase kitambo hawakuwa wanakunywa hii kitu, walikuwa wanakunywa tangu kitambo. Mbona saa hizi ati imekuwa ndio mbaya? Zile madhara zake ndio mbaya, na kila kitu iko na ubaya wake. Hadi food iko na, ukikula in excess kuna ubaya wake.
Kunywa maji mingi bado iko na ubaya wake.
Iko na ubaya wake. The same way na bado makali na nini na nini.
Uta drown.
Wasi wenye wanakunywa, wacha tu wakunywe, wasikie poa.
Sawa. Nitajaribu, nitapunguza. Nitapunguza.
We. Anyway, guys, thank you for being with us. Episode 55, and we've been with the Sami.
Bana, si uta pull up tena bado?
Eh. Ukiongeza kichele mimi namuka.
Yes.
Speed ni ya Ferrari.
Speed ni hiyo hiyo tu.
Hello.
Yeah.
Yangu.
Yeah, next time kuja utapata next mwenye ulikuwa unatafuta.
Eh?
Rastaman, peaceful guy.
Eh.
Asikia vile leo nimemtetea na story ya moms.
Next anapenda Mavs.
We.
We. Next unachomewa CV.
Huyo ndo tunaweza kaa na yeye. Mimi nachomewa Mavs sana. Mavs ni wazuri. So nimeenjoy pia.
Yeah.
Nimeenjoy.
So utarudi.
Nilikuwa nitarudi.
Bana Jos.
Yeah. Episode 55, we out.
Bana Kismat.